Kamati ya bunge kuhusu fedha Jumatatu ilianza rasmi shughuli ya kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu mswada wa fedha kabla ya kuwasilishwa bungeni. Chama cha mawakili LSK pamoja na vuguvugu la Okoa Uchumi zilifika mbele ya kamati hiyo na kutaka baadhi ya mapendekezo kupingwa na wabunge, hasa yale ya kutoza ushuru zaidi, wakisema Wakenya wanapambana na hali ngumu ya maisha.
Vikao hivi vilivyoanza Jumatatu vinatarajiwa kuendeshwa kwa wiki moja, ambapo Wakenya watawasilisha maoni yao kuhusu mapendekezo yaliyomo kwenye mswada wa fedha mwaka 2023. Wengi wakilalamika kuwa mapendekezo ya kutoza ushuru zaidi yatawakandamiza Wakenya wanaopambana na hali ngumu ya uchumi. Akiwakilisha chama cha mawakili nchini, rais wake Eric Theuri akijitosa katika mjadala kuhusu pendekezo la kutoza ushuru wa asilimia 3 kwa ajili ya hazina ya nyumba.
To create a mandatory tax that reduces the take home of every hardworking Kenyan, irrespective of their housing circumstances, is a proposal that flies against the provisions of Article 201 of the Constitution.
Akimkosoa Rais Ruto kufuatia matamshi yake kuwa ada hiyo si ushuru ila ni akiba. Waliitaka serikali kutafuta njia mbadala za kukusanya pesa za hazina hiyo ya nyumba.
If it is a contribution, and I will be happy that we call it a contribution, then it should be voluntary. But for as long as it is imposed by law, then in the very essence, however you look at it, it is a tax. And it has an effect of reducing the income that someone has. And I think it's well-intentioned, and perhaps the detail is getting lost in the fact that then it is being imposed by legislation.
Nao pia wakionya kuwa ada iliyopendekezwa kutozwa biashara ndogo italemaza shughuli za wengi, haswa walio kwenye vitongoji duni.
If we increase the turnover tax for the informal sector from 1% to 3%, when it is a sector that is just growing, considering that this is a tax that has just been introduced a few years back, it will have the effect of discouraging more people from coming in. So there is a need to allow more people to come in, grow the tax base, which basically means that you get more income, as opposed to looking at the current numbers.
Hata hivyo, mawakili hao walishabikia pendekezo la kutoza ada ya uingizaji na uuzaji bidhaa nje ya nchi, wakisema hili litachangia pakubwa katika kukua kwa biashara za humu nchini, huku wakitaka ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta kuondolewa.
Introduction of VAT at the rate of 16% on petroleum products will have a very negative impact on the cost of living and also the cost of doing business in Kenya. And as we are also proposing on economic recovery measures, we feel that this negative impact will also have an impact on the suitability of Kenya be an economic hub for direct foreign investments. Therefore, our proposal on this is that the status quo currently being VAT at the rate of 8% be retained on petroleum products.
Kundi lingine la Anjarwalla na Khanna likilalamika kuwa pendekezo la kutoza ushuru zaidi kwa bidhaa za mapambo litaathiri wale wanaofanya biashara hiyo, wakitaka kipengee hicho kuondolewa. Aidha, wanasema pendekezo la kutoza ushuru wa asilimia 20 kwa sekta ya kamari litaathiri kukua kwa biashara hiyo nchini, wakitaka ushuru wa sasa wa asilimia 7.5 kusalia.
The operators are generally having the feeling that the sector is being heavily taxed, keeping in mind that the sector already has corporation tax being imposed at the rate of 30%. There is a betting and gaming tax at 15%. There is a withholding tax on winnings at 20%. And remember also there's an entertainment tax at 10%, which is imposed by the county governments. And so for this introduction of excise duty to 20%, or the proposed introduction, will make it quite unattractive for investors in this sector, and especially at a time when we are seeing many companies are closing shop in Kenya and they are stopping these operations in the betting and gaming sector.
Vuguvugu la Okoa Uchumi pia likirai bunge la kitaifa kupinga mswada huo wa fedha. Aidha, wanaitaka serikali kutafuta mbinu za kupunguza matumizi ili fedha zaidi zipatikane, na kuwa serikali kuzungumza na mataifa yaliyoipa mikopo ili malipo yasilemaze maendeleo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.